Habari ya saa huu mpenzi mtazamaji wa Angel Updates. Leo Disemba 4, mvua kubwa imesababisha adha na taharuki kwa wakazi wa mtaa wa Majengo Mapya. Aidha, mvua hiyo imesababisha uharibifu wa mali ikiwemo kuta za nyumba kudondoka, maji kuingia ndani na kuharibu mali za raia hao katika nyumba zinazokadiriwa kwa idadi kuwa 6. Wananchi wakishirikiana na mwenyekiti wa mtaa wa Majengo Mapya Zawadi Mwasenga wamechangishana fedha kwa ajili ya kuchimba mitaro ili kuepukana na adha kama hiyo. Angel TV tumehudhuria na kukuletea matukio yote kama ifuatavyo.
Kwa majina naitwa Jessica Sanga. Kwa tukio la jana, mi kiukweli nilikuwa napika ndani, ila ghafla tulisikia tu mlango wetu wa getini unafunguka, yani unafunguka. Baadaye dada yangu alipotoka nje kuangalia ni nini kinachoendelea hapa nje, akaona ni kwamba geti limefunguka, alafu maji yanakuja kasi, yanakuja kasi kubwa sana.
Mm.
Mi kwa mshtuko nilivyoangalia hivi nikaona maji huko dirishani ni mengi yanakuja. Sikujua nini kinachoendelea, nikajua labda dada ameanguka hapa hivi.
Mm.
Ili nitoke nije nimwangalie, na shangaa ndo maji yamejaa hapo, mengine yanaingia ndani na huko nyuma ya mlango huko kuna mlango, maji yanaendelea kuingia. Kwa hiyo tukawa tunafanya harakati za kumchukua mtoto mdogo mwenye mwaka mmoja, nikamchukua, nikambeba, nilivyombeba tukawa tunatoka nje. Wakati huo tukawa tumetoa na vitu vya umeme nini, tumetoa nyaya, kila kitu tumevitoa huko, tukatoka nje. Tunatoka hapa maji ni mengi, mimi ananifikia humu hapa hivi pote yamejaa, huko ndo ukuta umeanguka, mawe hayo na mazege mazege yote yanabebwa yanaenda hivi. Tupo hapa tunashangaa na ukuta kule unaanguka pa, tukaamua kukimbilia nje. Kukimbilia nje kutana na nyaya huko zimeanguka, ukuta wa jirani huo umeanguka na wenyewe. Kwa hiyo si tukaona cha muhimu kukimbilia nyumba ya tatu. Yaani ndio hicho, ndo mpaka saa hizi asubuhi hivyo ndo hali kama hii ninavyoiona.
Ilikuwa mida ya saa ngapi?
Ilikuwa ni mida, mvua imeanza kama saa 12 hivi.
Mm.
Hilo tukio ni saa 1 hivi, yani tuseme saa 2 kasoro hivi.
Mm.
Hilo tukio ndio limetokea hivyo.
Kwa hiyo nyewe mmelala wapi?
Ndio. Yaani mimi nimelala hapa.
Nyinyi mmelala wapi?
Yaani
Na kwa mlivyoenda nyumba ya jirani mlirudi tena.
tukarudi tena baada ya kutolewa maji nje, maji huko ndani yakatolewa. Cha uzuri chumba ninacholala mimi kuingia maji, kwa hiyo ndio hivyo.
Ni madhara gani labda yaliyotokea kwenye nyumba yenu? Kwa sababu naona kuna vitu vipo nje.
Si madhara tuliopata labda huo ukuta, cha muhimu sana ukuta uliobomoka huko na kuharibu nyumba ya jirani hiyo.
Mm.
Ila ndani madhara hamna, ila vitu hivi ni vya jirani.
Mm.
Kuna jirani huko chumba chake kiliingia maji mpaka juu, kwa hiyo magodoro na vitu vyake vingine vyote vikarudi. Kiona nilivyoamka asubuhi, nilivyotoka nje huko kuangalia mazingira huko juu, nikaona kwamba hapo barabarani, hapo barabarani maji inavyoonekana ni maji yalivyokuwa yanatoka huko juu yanakuja hapo yanatuama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilivyokuwa yanatuama yanaingia kwenye nyumba hii, maana nyumba hiyo haina geti kusema inafungwa, ni wazi tu, yanaingia, yani yanatoka kule ni kasi kubwa, yanaingia.
Mm. Mm.
Yalivyoingia yani yakazidi nguvu, tuseme nguvu ya ukuta fence hiyo nyumba ya juu. Kwa hiyo yakabamiza kabisa hivi, kubamiza huo ukuta wa kwanza, kaja maji yakaja kwa kasi yakabamiza na geti letu hivyo mpaka huko.
Mm.
Nachoomba kwa serikali kwamba wanapoleta watu kujenga, yani kutengeneza barabara, yani tuseme miundombinu, wawe makini sana, sababu hiki ni kipindi cha mvua nyingi, afu matukio ni mengi yanayotokea. Kwa hiyo wawe makini sana wanapotuma watu kuja kutengeneza hizo barabara, wasiwe wanasahau kutengeneza ile mitaro ya kupitisha ile njia ya maji. Yaani nachoomba ni miundombinu iwe inazingatiwa sana, yaani wao wanazingatia sana.
Mm.
Hapo. Toka hivi utapindisha kama mgongo pale. Haya, karibu.
Kwa majina naitwa Sara Hosea Kayuni. Mimi ndo mhusika wa hapa, yani ni nyumbani. Jana mvua ilianza kama, yani ilianza ghafla kwa sababu hali ya hewa ilikuwa ya wingu ilikuwa nzito. Ilivyoanza mimi nilikuwa nyumbani, tukawa tumehifadhi, tumekinga madishi kama kawaida. Lakini inavyoendelea tukakuta mabadiliko, maji yamejaa, yani yamejaa maeneo yote. Tukawa tunashindwa tufanyeje. Akili zimechanganyikiwa, hatuelewi tufanyeje. Tukaanza kuchota maji, labda nikawa naenda pale kuzuia pale mlangoni unapoingilia getini, labda nizuie niweke vifusi, matofali, lakini haikusaidia kwa sababu ile mvua ilikuwa ni kubwa, yani kiasi kwamba hata kusema yani wangekuwa watoto wadogo wangekuwa inaenda nao. Ikabidi nimuite baba, baba njoo nisaidie huku maji. Nikakuta naye yani akili imechanganyikiwa, haelewi. Ikabidi nimpigie mama, mama alikuwa hajarudi. Nikampigia mama, huku hali ya mvua imekuwa kubwa mpaka kiasi kwamba yanaingia ndani. Yaani ukiingia ndani yanakufika magotini. Ikabidi tuanze process ya labda ya kuyatoa nje. Tunayatoa nje, tunachota ndani na yani unaingia ndani unachota vindoo kabisa vinajaa. Vindoo vikubwa, vidogo, tunachota ndani, tunatolea nje. Tunachota ndani, tunatolea nje. Kwa hiyo yani maji yalikuwa ni mengi na matope, vitofali vidogo vidogo vyote vilikuwa vinakuja huku. Kwenda kule nyuma maji yamezidia, ukienda kule nyuma yanakufikia mpaka huku juu kwenye, kama ni kwenye mgongo yanakufikia huku juu. Kule hali ya mvua inavyoendelea ukuta ukawa umeanguka. Ulivyoanguka ukuta, maji yakawa yanashuka kule chini kwa majirani zetu na kwenye ukuta ukawa umeanguka, wengine hadi chanzo ni njia zilivyotengenezwa, kwa sababu barabara haijawahi tokea toka tumeanza kukaa hapa, na mimi nimekulia hapa na mdogo wangu mwingine amezaliwa hapa. Kwa hiyo hizi barabara zilivyotengenezwa zimeleta maasi makubwa huku kwetu, kwa upande wa kwetu. Maana hata hizo korongo, kusema kwenye barabara kunakuwa na zile korongo zilikuwa hazipo, wakawa wengine wameweka vifusi nini. Kwa hiyo maji yote yanayotoka kule yanakuja kote huku. Hiyo ndo chanzo. Mimi nilikuwa naomba watusaidie kama watatengeneza namna nyingine ili ya upitaji wa maji, watusaidie sisi kwa sababu sisi ndo tunaoumia. Kwa sababu hapa kama hasa limetokea fensi inaanguka, siku nyingine itatokea kitu kingine kitatokea hapa, labda nyumba itaanguka nini. Mvua inaendelea haijaisha, ndo kwanza tuko kipindi cha mvua.
Mbali na kuanguka kwa ukuta, ni madhara gani mengine labda ambayo mmeyapata?
Madhara ni mengi kwa sababu maji yalivyoingia ndani humu yameharibu vitu vingi. Hajaharibu tu kusema nini, yameingia ndani, yameharibu vitu vingi kama yani unakuta kuna vitu mliviweka labda ni kawaida yenu mnaviweka vile, kwa maji ya jana yalivyoingia unakuta vitu vimeharibika, labda TV nini, maredio, uwekaji wa labda makochi nini, yani ni hasara tena, inakuwa hasara kwa sisi hapa, makabati. Tumeona kwa viongozi wa kama wenyekiti hawa mabalozi wametusaidia kwa sababu kwa akili zetu tusingeweza, hata mawazo yanakuwa yamechoka kwa sababu ni mawazo, ni hasara hiyo kwa upande wetu. Kwa wametusaidia, ndio wako kuchimba korongo ilo hapo labda la upitishaji maji, ndio tumechangiana, ndio hapo kuchimba. Ila tulikuwa tunaomba msaada na serikali iangalie jinsi itakavyotusaidia, labda itatutengenezea kiubora zaidi, isifanye juu juu, itusaidie sisi hapa ndo tunaoathirika.
Mimi naitwa Zawadi Omari Mwasenga, ndio mwenyekiti wa mtaa wa Majengo Mapya. Ilikuwa ni jana mida ya saa 3 nikawa napigiwa simu kwamba mvua iliyonyesha imefanya majanga, huku watu nyumba zimebomoka, fensi kwa ajili ya maji kuruka barabara kwa kuona mtaro ulikuwa haujawekwa vizuri. Kwa kweli mimi hilo nikaona kwa kweli ni tatizo, nikafika jana ile usiku nikachungulia, lakini nikaona sio vema. Nikawahi asubuhi nikawaitisha wananchi wa eneo hili kwamba jamani, kwa majanga haya yaliyotokea hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kujua usiku au baadaye mvua itakayoonyesha itakuwa ni mvua ya aina gani. Kwa hiyo tukaamua kuwaomba wananchi, jamani, tufanye. Kwa hiyo nikaona sio vema, nikaongea na wananchi, jamani, tuanze moja kwa moja kwa ajili ya kutengeneza miundombinu hapa ili maji tena yasije yakaleta shida kwa wananchi. Kwa komi kama kiongozi nikaona hapana, ili tusinyamaze, tuendelee nalo moja kwa moja. Tukaanza, wananchi wakalikubali na wakasema basi tuanze, wakajaribu kuchangia kiasi kwa ajili ya kuwalipa hawa unaowaona wanachimba hii mitaro, ili tuwalipe, mtaro huu uweze kurekebishwa ili usilete majanga tena. Lakini nashukuru wananchi wameliitikia vizuri, na mpaka hapo napoona kazi inaendelea ni kwa sababu ya mwitikio wa wananchi. Linaendelea kufanyika hivi baada ya kuona wananchi wamekubali, tukakubaliana limefanyika. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo sisi tunachoomba Mungu atusaidie, hata viongozi pia wajue waweze kuliona hili, kwa sababu mitaa hapa panahitaji karavati, na pia eneo la pale chini panahitaji karavati pia, kwa sababu bila karavati bado barabara hizi hazitakuwa salama. Kuona viongozi pia tunawaomba watuangalie kwa ajili ya karavati hizi na maeneo mengine, hata huko chini ambako umetoka kuangalia mwandishi wa habari, huko chini bado kuna miundombinu haijakaa vizuri, mitaro ya maji bado haijakaa vizuri. Kwa bado tutahitaji nguvu zaidi ili kurekebisha maeneo yote, miundombinu ikae vizuri. Kama mvua itaendelea kunyesha aina hii, basi tuweze kuokoa majanga ambayo yanaweza kujitokeza. Kweli hilo wananchi wamewajibika, wameamua hapa hapa kwa ghafla. Mchango wa ghafla tumepata kama shilingi 200,000 ambao tumechangishana, kila mtu aliyetoa 10,000, 5,000, 20,000. Na mimi kama mwenyekiti nikasema siwezi kusema ni waombe tu wananchi, mimi mwenyewe nimechangia 50,000 kwa ajili ya kusapoti hii zoezi linaloendelea, kwamba tuwe pamoja, usije ikawa kiongozi alafu nawatanguliza watu wewe kufanya. Kwa hiyo nimefanya hivyo na hii kazi ndio unaona inaendelea. Kwa kweli kama mimi nilichokiona hapa kwa haraka haraka ni miundombinu ya mitaro ilikuwa imeshafukiwa, haikukaa katika hali nzuri, ndio iliyosababisha mpaka haya yote maji kwenda huko chini. Mitaro ya maji ilikuwa haijakaa vizuri. Hapana, siwezi kusema hivyo kwamba labda walikuwa wabovu, hapana. Ila inachoonesha ni kwamba baada ya hapo sasa wananchi waliendelea kuweka labda mawe humo kufukia hiyo mitaro, na ukiangalia hata hapa chini ukiona hayo mawe mawe yote ni kwa sababu ya wananchi walikuwa wanarushia nini mawe na matofali, wanaziba ile mitaro. Ndio sababu kubwa. Hatuwezi kusema waliokuwa wanalima walikuwa na kiwango kibovu, hapana. Ila tuseme tu, nimetoa hata wito kwa wananchi, naomba jamani, kwa hii mitaro tena isiendelee kufukiwa tulioweka hii, na tutaendelea kutoa rai kwa wananchi wote, mitaro isiendelee kufukiwa zaidi ya hapo, waendelee kuizibua ili iendelee kupitisha maji. Wito wangu, kwa sababu tayari haya majanga yameshatokea na hakuna anayepanga haya yatokee. Yanakuwa na mambo ambayo yametokea kwa dharura na ni jambo ambalo tumefanya pia kwa dharura huo. Ila wito wangu sasa kwa serikali, tunaomba kama kuna uwezekano pia wa kuweza, kama kuna mfuko ule wa maafa, wanaweza wakafanya chochote tu waweze kuwaona hawa watu waliopatwa na haya majanga, kwa sababu wamepata ni majanga makubwa ambao wanahitaji gharama zitumike kwa ajili ya kurekebisha tena, kurudisha hali zao ziweze kurudi kwenye hali yao. Kwa hiyo nahitaji kama serikali iangalie kuna mfuko ule wa maafa, kama kuna chochote basi wawaangalie hawa wananchi, maana wamepatwa na mambo makubwa ambayo miundombinu imeharibika, nyumba zao zimevunjika, fensi zao zimebomoka. Kwa hiyo hilo tu ndio wito wangu kwa serikali, waweze kuangalia kama kuna chochote waone hawa watu, itapendeza zaidi. Kwa mimi ninavyojitambua na tangu nimeanza uongozi nikiwa balozi, yani naona haya ndio wajibikaji wangu pia. Ukiwa mwenyekiti lazima unapokutana na mambo mazito kama haya ndio unapima uwezo wako kwamba unawezaje kufanya. Na usipokutana na mambo kama haya huwezi kaonekana kama ni kiongozi. Uonekane, ufanye, ndio inaonekana kama kiongozi bora. Kwa kweli kama mwenyekiti wa eneo la mtaa wa Majengo Mapya nimefurahi sana. Wananchi kwa kweli wameitikia sana tena kwa furaha. Baada ya kuelekeza hili sijaona mtu aliyepinga, wote wameshangilia na kufurahia, na ndio maana unaona zoezi hili linaendelea. Kungekuwa na ugumu wa aina yoyote nafikiri kazi isingeendelea, lakini wameitikia, ndio maana kazi inaendelea. Asante.
Kwa jina naitwa Frank Mwasandui Mponzi, mie ndiye diwani wa kata hii ya Majengo. Sikuwepo toka jana, nilienda kuzika Mbeya, kuna msiba ulikuwa umejitokeza, lakini nilivyofika nikapata taarifa za maafa haya yaliyojitokeza kutokana na mvua kubwa iliyonyesha jana. Kwa hiyo hata kama unavyoniona sijakoga, nimekuja kwa ajili ya kuangalia kilio cha wananchi, na mimi nimeona, nimepitia nyumba zote ambazo zimeathirika. Maji yameingia kwenye nyumba ya kwanza, yamepiga ukuta, fensi yamevunja, yamekwenda kwenye nyumba ya pili, kwenye nyumba ya tatu, kwenye nyumba ya nne, kwenye nyumba ya tano, vivyo hivyo yamevunja fensi na nyumba, maji yalijaa maji. Kwa hiyo vitu vyote viliharibika.
Lakini tunachomshukuru Mungu, hakuna madhara ya kifo. Hilo ni jambo la kwanza ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini hasara tu za mafensi kuvunjika na fenicha ndani, magodoro, watu wameharibika kwa sababu kwenye nyumba maji yalikuwa yamejaa mengi sana. Na hii yote imesababishwa na mvua kubwa ambazo zilinyesha jana, na kibaya zaidi unajua ni mvua za mwanzo, miundombinu yetu ilikuwa haijakaa vizuri. Unajua katika bajeti kuna bajeti zinazotengenezwa kwa ajili, kwa mfano barabara hii unayoisema haina ujenzi wa mifereji wala haina karavati. Kwenye kata ya Majengo tumepata barabara tano. Barabara namba 8 na barabara namba 4 zenyewe zina bajeti ya kujenga mifereji na kuweka karavati. Hii barabara ya Kashiririka dispensary na ile barabara ya Jiza zikashiririka zenyewe ziko kwenye kiwango cha kujaza kifusi na kusindilia, na mpango wa mifereji na karavati upo kwenye bajeti ya mwakani. Na mimi kama diwani nililiona, nimeenda mpaka TARURA juzi, wakasema kwa sasa hivi hawana bajeti ya kuweka mifereji wala kuweka karavati. Maana nilienda kwa ajili ya kuombea karavati pale junction, lakini bajeti hiyo kwa bahati mbaya nimeambiwa haipo. Lakini ndio maana nimewaambia waje, kutokana na udharura wanaweza wakaliona na kulichukulia uzito wa juu, wakaamua angalau watupe hata karavati pale ili asije akajitokeza madhara tena. Rai yangu kwa wananchi ni kuhakikisha hizi barabara zinalindwa, kwa sababu hizi barabara zinajengwa kwa gharama kubwa. Halmashauri inaingia hasara, serikali inaingia hasara. Mtu anafanya shughuli zake za ujenzi, baadaye ya kukodi lori akatupe kifusi huko pembezoni, yeye anaenda anaweka hapo hapo barabarani, especially kwenye hii mifereji midogo ambayo ipo. Nadhani unaona hata hii barabara wameijenga, lakini maji yanapita huku pembeni, yameshindwa kupenya kupandisha hapa barabara, pamoja na kwamba mfereji haujajengwa, lakini maji yanapita. Sasa mwananchi akijitokeza kamwaga kifusi pale anavyofanya shughuli zake za ujenzi, atasababisha maji yasiendelee na safari, yapandishe juu barabarani. Kwa hiyo ninachowaasa, waache kumwaga vifusi kwenye hii mifereji midogo ambayo ipo. Na nimeongea na mtendaji na nimemwagiza mtendaji itabidi azikague barabara zote. Barabara zile ambazo atakuta watu wamemwaga vifusi kwenye mifereji awaagize wavitoe mara moja. Na nimemwonyesha vifusi hivi. Unaona pale barabara imeanza kulika kwa sababu mtu aliweka kifusi ili apate pa kuingilia na gari lake. Nimemwambia tutawaomba hawa vijana tuliowaomba watufukulie pale, akikuta tena wamerudisha kifusi, basi sheria ichukue mkondo wake. Sheria ichukue mkondo wake, sheria ziko wazi. Mtu akifanya makosa madogo madogo kama hayo kwenye halmashauri yetu faini ni 50,000, na mimi nimemwagiza mtendaji wangu atekeleze majukumu yake, lakini asimuonee mtu yoyote. Hata mimi ninamiliki gari na nyumbani kwangu kuna mfereji kama huu. Kama umefika pale, mimi mwenyewe nimejiongeza, nimepiga kidaraja cha mbao. Kwa hiyo na mimi nawaasa hata hawa Majengo wanaishi watu waelewa, wanaishi watu wenye uwezo. Mtu unapomiliki gari uwezo ukashindwa kupiga kakivuko kambao katakako kukosti labda 40,000 au 50,000. Kwa hiyo ninawaasa wajitahidi tu ili kulinda hizi barabara, basi wajitolee. Mtu anapovuka pake apige kakivuko kadogo, mwenye uwezo ajenge. Mbona wengine wamejenga, unaona huku chini watu wamejenga, wanavuka, wanapaki magari yao kwenye nyumba zao. Mimi nawapongeza wananchi wa Majengo, huwa tunashirikiana, na ndio maana tuna kauli mbiu inayosema, nikisema Majengo tunasema kwa pamoja tuijenge kata yetu. Maana ya kwa pamoja ina maana ni ushirikiano, kushirikiana nyinyi wote. Ukiwa mtu mmoja mmoja huwezi ukaleta maendeleo. Hata diwani yeye kama yeye, diwani ni kisemeo wa kubeba matatizo na kuyapeleka halmashauri. Lakini tukisema diwani peke yake atafanya kila kitu hawezi. Ndio maana wananchi wa Majengo ni wasikivu. Mkiwaomba na wanajua wenzao wamepatwa na majanga, mwenye 5,000, mwenye 10,000, mwenye 20,000 wanatoa mpaka inapatikana hiyo 120,000. Lakini niendelee kuwasisitiza na kuwapongeza na kuwashukuru kwamba wana Majengo wote asanteni sana, tuendelee na moyo wa namna hiyo. Tunashukuru kwa moyo wa kujitolea, tuendelee. Ndio maana tunasema kunapotokea shida au raha tushirikiane wote kwa pamoja, na wana Majengo tunakitekeleza hicho kwa vitendo. Imetokea hii shida, unaona watu wanajitoa, mwenye 10,000, mwenye 20,000 anatoa Mpaka tunapata 120,000 ya kuwalipa hawa vibarua. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza sisi wote, kuanzia viongozi na wananchi tunaowaongoza. Lakini sana sana amelishughulikia vizuri sana mwenyekiti wangu, sababu nilikuwa sipo, nimefika na hapa unaponiona sijakoga, nimepitiliza moja kwa moja kwenye tukio ili niangalie nini kinachoendelea.